Inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa, naitwa nani?
Naitwa Baraka.
Wewe ni fundi?
Eh.
Ah, okay.
Ndio.
Asa Baraka, tuna swali kidogo nataka nikuulize. Kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyinyi mkiwa kama mafundi wakati mpo kazini?
Aisee, changamoto ni nyingi sana kwa sababu unajua kutokana na mazingira kwanza yenyewe tunafanyia kazi kwanza. At least wewe mwenyewe kwanza unayaona mazingira ambayo tunafanyia kazi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana kwa sisi ambao tunafanya kazi ya garage. Sawa, isitoshe kuna zile kazi tunazifanya sisi anyway, ni katika siku labda zakaja gari labda ni mbovu, alafu nashindwa kuelewana na tajiri vizuri. Kwa hiyo of course unakuta changamoto ni kubwa, inakuwa huna jinsi sababu kuja kutafuta maisha, kuja kutafuta riziki. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo kutokana na jinsi mtu anavyokuja kupambana kwa jinsi inavyokubidi wewe ufanyaje, ufanye kazi kutokana na nini na changamoto ambazo unakutana nazo yani. Kiufupi kwa hivyo.
Kwa mabosi. Sasa kuna comment ambayo nimeipata kwamba unakuta kwa mfano bosi umemwambia labda kifaa fulani inabidi kinunuliwe kwa bei fulani, unakuta bosi anasema bwana, mimi hiyo bei ya juu sitahitaji, nataka kifaa ambacho kiko cha bei ya chini kidogo. Wewe kwako hilo swala limekaaje?
Hili swala kwangu siwezi kukubaliana nalo kwa sababu unapochukua kifaa ambacho cha chini kidogo, sawa, tayari mimi kama fundi ninapokuambia tajiri nahitaji kifaa kitu fulani cha bei fulani, ujue basi ni quality sana katika kitu kwenye gari yako, sababu huwezi ukaniambia mimi nichukue kitu chenye bei ndogo, baadaye inaonekana mimi kutengenezea gari vibaya, sawa. Kwa hiyo haileta mantiki, na endapo bosi usiponisikiliza mimi niko radhi kukaa pembeni, kwa sababu mimi nahitaji nifanye kazi ambayo wewe mwenyewe urizike nayo, sawa. Hata kesho na kesho kutwa unasema dogo nifanyia kazi yenye uhakika.
Una muda gani kwenye hiyo karia yako ya ufundi?
Yani na miaka 4 sasa hivi yani.
Miaka 4.
Miaka 4.
Okay. Kwa ndani ya hiyo miaka 4 changamoto ambazo umekutana nazo ndio hizo.
Aisee, ni nyingi sana dada, yani ndio hizo na ni nyingi mno, kwa sababu ila ni ile kwa sababu
Mimi natamani unielezee kwamba yani kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Aisee dada, ni hatari, unajua kitu cha mtu kutoka moyoni.
Wewe Funguka, funguka.
Aisee, changamoto bana, pia katika ulipaji wa pesa, pia katika unajua sisi tunaofanya kazi pesa ni kidogo, ila kutokana na kuridhika tu hatuna namna, ila changamoto ni kubwa sana. Na changamoto tunazopitia ni kubwa mno, na anyway kama hata matajiri watusikia kidogo waingize hata moyo wa imani yani.
Ndio. Wawape kile ambacho mnastahili.
Sasa unajua ukipewa kile kinachostahili wewe mwenyewe kwanza unakuwa una movement ya kufanya kazi kwa nguvu. Sawa, kwamba hata kesho unaweza ukaamka unajua naenda kufanya kazi hapa na mimi kipato chikipata mimi. Sawa, ni kile ambacho nafsi yangu imeridhika. Natumaini huwezi kufanya kazi ambayo kipato hujaridhika nacho na kufanya kazi kwa moyo mkunjufu.
Au kunjui moyo.
Eh, lazima sister wangu, inakuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo na kwenye swala zima la vifaa changamoto zikoje? Kwenye swala zima la tukizungumzia masuala mazima kabisa ya spare part.
Yaani kuhusu swala kubwa la vifaa, unajua unapohitaji kifaa ambacho labda kachipeti, sawa, hiyo ni ya gearbox, sawa, labda unahitaji servo, hiyo ni ya clutch ya gearbox, sawa. Endapo unapohitaji vile vitu kama vinakuja kwa wakati ambao ni sahihi, at least unaweza kufanya kazi kwa usahihi, ila kama vifaa vinakosekana sana ni ngumu mno uweze kufanya kazi kwa kifaa ambacho unakitegemea kwa masaa 5 6.
Ila kwa hapa nikiangalia naona vifaa vinapatikana sehemu zote.
Ndio vinapatikana. Kwa hiyo vipo sasa, at least ni wewe tajiri sasa mwenye mali. Najua unapokuwa na gari lazima ufanye kitu ambacho hata kesho kesho kutwa kufanyia kazi naridhika na mimi kwamba dogo nafanya kazi ambayo ni njema.
Na kuna swali lingine hapa ni kwamba unakuta kuna fundi ambaye ana taaluma tayari yani I mean kwamba amepitia kwenye vyuo husika ambavyo vinatoa hiyo taaluma ya ufundi hususan kwenye masuala ya mechanics. Kuna na wengine ambao wanaitwa by born, yani unakuta mtu amezaliwa yuko hivyo, yani amezaliwa anaipenda, au mwingine ni career kutoka labda nyumbani kwao. Wewe swala unalizungumziaje? Wanasema kwamba wao ambao wanakuwa wamekuja by career wanakuwa wamekuja kuharibu soko zima la mafundi wale ambao unakuta wameenda darasani, wameketi, wamejaribu kufundishwa, wanajua, wanafahamu hiki ni hiki, hiki ni hiki. Je, kwako hilo limekaaje?
Hilo bana limekaa vibaya kwa sababu na ndio maana asilimia kubwa, sawa, huwezi ukamfundisha fundi ambaye amepitia taaluma labda ya kusoma, sawa. Anyway, labda ni mtu anafanya kazi za mtaani, sawa. Hivi huwezi ukamwambia eti kwamba fundi fulani kaja katika kazi yangu Alifanyia sio, ni jambo ambalo sio nzuri, sawa, hususan kwa sisi mafundi. Siwezi kutengeneza gari alafu nikakuingilia eti nikamwambia bana, huyu kama huyu kaharibu katika kitu fulani, sio vizuri. Kwa hiyo kama na taaluma yake, acha pambane kutokana na taaluma yake ambayo alionayo, na kama ni katika masomo aliyosoma labda katika ufundi, acha pambanie jinsi alivyofanyaje. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuja kwenye kazi yako kusema eti maana labda bosi fulani huyu katika kafanya hivi, sio kitu kizuri, hapana, unakuwa umekosea sana, sababu wote ni mafundi, sawa. Kwa hiyo hata kama utakuona amefanya kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wake, acha tu afanye, sababu ile pale wewe unakasomea, hata kama wewe una taaluma ya mtaani, ila sio kama yule aliyosomea. Kiufupi kwa hivyo.
La mwisho la kuongea?
La mwisho kuongea bana.
Unakiambia nini kipindi cha Garage to Garage, kwamba tumekuja kujaribu kutatua changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kwenye sekta yetu tukiwa kama mafundi? Yaani wewe una kipi ambacho unaweza ukakiongea cha kuhitimisha?
Yaani cha kuongea kikubwa sana labda ni kwa sisi ambao tunafanya kazi za gereji, sawa, kikubwa tu tufanye tu juhudi ya kupambana, tufanye juhudi ambayo ya umoja, tufanye kazi ambayo najua kesho na kesho kutwa tutaonanaga hata kwa miaka mingine sehemu zote pale. Lakini kikubwa tupambane, tufanye kazi, tuwasikilize matajiri zetu na yeye wenyewe pia tusikilize na sisi kama mafundi wao wa magari makubwa, maana ni magari makubwa ndio mkoani. Kwa hiyo at least hivyo, yani tupambane, tuna juhudi ya kupambana na tufanye kazi kwa bidii pia, hata matajiri na wenyewe watusikie, na sisi watuelewe kutokana na kazi zetu tunazozifanya.
Bwana umetisha sana.
Shukuru sana.
Asante sana. Chukua hiyo hapo. Kazi njema bwana.
Asante sana. Asante
Ah, poa. Ah, poa. Bwana, bado tupo tunaendelea kuzidi kuchanganua kupata moja mbili tatu. Tuko maeneo ya Mbezi hapa. Tuko tunaangalia tukamchukue nani?